No?
Yes, hello.
Yeah.
Habari ya leo mami?
Nzuri.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Naam.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Yes.
Ulikuwa umetutumia SMS mami, ukasema ungependa kufunguka. Jamani, uwanja ni wako.
Niko nini hivyo.
Umesema kwamba umekuwa kwenye marriage kwa miaka 7 sasa hivi, sio?
Aha.
Na katika ndoa hii imefika mahali ambapo kwamba sasa hivi umeanza kupoteza hamu kabisa na mumeo.
Completely.
Completely kabisa, hauna hamu kabisa ya tendo la ndoa na mume wako ambaye amekuwa rasmi.
Jamani.
Kabisa.
Ilianzaje mpaka mkafikia hapa mami?
Like tumekuwa tu tumekaa vizuri kwa ndoa and then ikahappen akakuja kunicheat one of the days.
Ah, bwana alikuja akakuwa na affair.
Aha.
Ulijuaje wewe kwamba amekuwa na mahusiano ya nje?
Okay, like nilipata conversation inaendelea. Then one of the days hakukuja nyumbani, alilala nje, nikampigia simu hadi karibu saa 6 usiku akanikatia simu. Kidogo kidogo there's a lady akashika simu pia akaniambia, uko mjinga sana, unatafuta nini? Mume akitoka nje si wako tena.
Oh my goodness. Kuna mwanamke alishika simu yake akiwa amelala nje.
Yeah.
Akakwambia mwanamume akitoka nje si wako.
Ewe msubiria akikuja ambia Mungu asante.
Unamng'ang'ania wa nini?
Mami, hapo ulikuwa mmekaa kwa ndoa kwa miaka mingapi kitambo hiki kitokee?
Ni muda mrefu tangu 2010.
Na by the time anacheat mlikuwa mmekaa miaka mingapi?
Tangu 2010 hadi last year.
Alicheat last year. Na labda kuna wakati alikuambia kwamba I'm not happy with our marriage, labda sifurahiki, unifurahishi.
No, hajawahi cheat, hajawahi kuwa na ile maybe vitu kaa hizo, like mi sijawahi ona anything like that.
Kwa hivyo ilikupata off guard.
Maybe ilinipata offside kabisa.
Hakuna hata siku ulikuwa umewaishuku, hakukuwa na hata dalili zozote ulikuwa unaona kutoka kwake kwamba labda mumeo anatembea nje?
Hata kabisa, ile mwenye you trust kabisa complete, ile hata red flags hakuna kabisa.
Yaani alikuwa mwaminifu kabisa, anakuja nyumbani mapema, anakuhudumia wewe, familia kwa jumla.
Unaona?
Hakukuwa na dalili zozote kabisa.
Hata sababu simu yake naweza shinda nayo, hakuna anything inaendea. ATM mi ndio niko nazo, I know yeye hata hajui pesa inaingia saa ngapi.
Jamani.
I'm the one namwambia pesa zimeingia, unaona?
So you are living the perfect marriage life. So what do you think happened mpaka ikafikia kwamba anachepuka jamani?
Exactly, very happy. Hadi sijui hiyo siku ilikuwaje, juu nilimpigia simu ashike simu. I don't know what really happened Okumu, kweli sijui.
Mami, mumeo labda analewa.
Unaona? Naam. Hanywi pombe.
Na hii siku ambao alikataa kurudi nyumbani, labda alikuwa ameenda party somewhere, alikuwa ametoka na marafiki zake. Wakati akitoka nyumbani hii siku alikuwa amekwambia anaenda wapi?
Unajua sasa ni mkale.
Yeah.
Alafu kulikuwa na ile nini, ile bashi ya kufanyisha watoto tohara, so wanalala nje hiyo siku wakifanyiwa hiyo shughuli zao kimila yao hadi asubuhi.
Yeah.
So that day tunaenda kufanya sherehe mchana, alafu usiku wanaume wanabaki na huko.
Yeah.
So asi tukashamaliza, mi nikamwambia mi naenda nyumbani juu ilikuwa imefika around 6, mi nikaenda home. Kumpigia kitu saa 3 simu ananiambia bado hatujamaliza, nitakuja tu.
Yeah.
Kumpigia kitu 10 bado ashiki simu.
Yeah.
Nikajiambia kwani kuna nini inaendelea? Saa 6 hivi ndio mwanamke anashika simu ananijibu hivyo. Alinikelelesha, alinitusi, nililia overnight.
Huyo mwanamke alikutusi?
Alinitusi sana, akaniambia you are very stupid. Nani alisema mwanaume ni wako peke yako? Unatarajia sisi wengine tunahudumiwa na kina nani?
My goodness.
Na wakati huyu mwanamke anakutupia cheche za maneno, mumeo yeye alikuwa wapi?
So
Ulikuwa unasikia hata sauti yake behind the background?
hapana, very cool kwa nyumba, like hata si tena kwa sherehe, kumenyamaza.
Ilikuwa ni kwa nyumba tu?
Ni kwa nyumba tu sasa, unaona?
Yeah.
Na aliporudi nyumbani, alirudi nyumbani the following day?
Alirudi saa 12 asubuhi kumepambazuka. Mimi kuanza kumkelelesha, kuiva kunijibu anything, akawa amenyamaza tu.
Hakukujibu.
Hakunijibu. So
Huku ukamuuliza huyu mwanamke alishika simu yako ni nani?
anasema wachana na hiyo maneno. Ukijaribu kumuuliza anasema wachana na hiyo story, imeisha. Si mimi ndio huyu na ulikuwa unanitaka mimi ndio huyu. Nilipiga kelele nikaenda hadi kwao nikasemana hiyo story kwa mama yake.
Yeah.
Mama yake akamuita. You know he didn't went because anajua mama yake anampigia kelele sana. Is that a very tough woman. So he didn't went nyumbani kwao kusema anything, what happened, nini nini. Alifika tu kama amechange na ametoka akaenda.
Na mami, toka that day mpaka sasa hivi umewahi keti chini na mkawa na conversation about what exactly happened that day?
Alikuja tu akaapologize akasema I don't know what happened, ni shetani aliniingia and then but sasa mimi kwa roho yangu bado nilikuwa na hiyo uzito fulani na uchungu.
Kwa hivyo alikiri kwamba alilala na mwanamke mwingine.
Exactly, na akaapologize.
My goodness.
Kutoka hapo hivyo mimi bado yani nikafeel tu roho imechafuka, feelings hakuna anything. So I decided me to cheat back. Yani afeel venye nilifeel.
You want to cheat back?
Yeah, I cheated back on him.
Oh, you cheated back.
You are cheating back. Even right now you are cheating, right?
Niliwacha though, but I cheated back.
How many times did you cheat, and is it with one person or with multiple people?
Two men different.
Two men.
My goodness. Mami, these two men, wewe ndio uliwakatia ama walikutongoza wewe?
Sasa No, alikuwa ananitongoza but sasa ni ile I was like no, haiwezekani.
Yeah.
Sasa
Ulikuwa unasema I'm in a marriage, I love my husband.
yeah, sasa
Alipofungua gate na wewe ukafungua mama.
venye ili happen hivyo nikajiambia mbona nabania yangu wakati mtu anatembeza yake. So I just entertained the two guys among kwa wenye walikuwa wananisumbua na vitu zikaflow hivyo.
Sasa wakati ulikuwa una cheat, wewe ulikuwa una cheat au wanaume kuna kitu walikuwa nakupa ama wewe ulikuwa una cheat tu kwa sababu unataka ku revenge?
I wanted the revenge. Mi hata sikuwa nataka anything back.
Na during the revenge ulitumia protection
Yeah, I did. I used protection.
kwa wanaume wote wawili?
Wote wawili.
Are you sure?
Very.
And does he know that you cheated back?
Hajawahi jua hadi saa hizi. So nilicheat back but sasa nikakuja nikafeel tena guilty, what have I done? Nikaanza tena kufeel that uchungu. Like nimefanya nini sasa? Then nikawachanisha tu hivyo tena juu out of hiyo hasira bado.
Na the last time ukicheat ilikuwa lini, mami?
Ilikuwa last year December.
Last year December.
Do you have kids together?
Yeah.
How many?
Two of them.
Watoto wawili.
Yeah.
So niulize, hii kutokuwa na hamu na yeye ni kwa sababu ulionja nje ukaona kuna utamu, ama kwa sababu alikudanganya?
Ukakutana mafundi wengine kumliko,
So I think sijui ni hiyo hasira and then hiyo feeling zikafade away.
After how long after he cheated did you get back to being intimate with him?
Okay, it took us like 2 months. Juu nilimwambia kama umeamua kwenda nje hiyo bado hiyo mahasira hasira, nikamwambia wachana na mimi. So in that period of 2 months ndio nikafanya the mess I did.
Yeah.
So
Na sasa hivi, mpaka sasa hivi bado hauna feeling na yeye?
Kabisa kabisa, yani najaribu kuconcentrate but
Do you guys huwa mnakutana kimwili? Huwa mnasoma katiba?
Huwa tunasoma katiba, but sasa kuanzia hiyo scenario ya happened last year, huwa namkazia, nampimia juu I don't feel.
Yeah. How often do you guys meet? I mean, how often? Like maybe in a month or in a week, how many times?
Oh, hey, maybe thrice ama mara nne ikienda sana kwa mwezi.
Now who initiates it?
Ba yeye ndio huwa anafanya, ana request, but mi na bado roho haiko kabisa.
Hebu nikuulize,
So we keep on struggling na
unampenda huyu mwanamume?
Aki nilikuwa nampenda hadi saizi I feel nampenda, but akianza tu kuniongelesha ile story ya sex, I feel like naanza tu kusikia sauti ya that lady tena kwa in my mind. I feel nime piece off the emotion.
You feel disgusted.
Mami, na but now that we pia ulicheat, don't you think kwamba pia, what do you think? Unadhani yeye akijua kwamba pia ulicheat, unadhani what can happen katika hii marriage yako na yeye? Akijua leo kwamba wewe pia uliondoka kwenye ndoa.
Akijua niliondoka, mi I'm sure nitachinjwa, but sasa si nimesema I regretted na nikawachana na hiyo story tu hivyo.
Yeah.
Juu nilifeel tena guilty baada ya kufanya hiyo mambo.
Natoka mumeo acheat, umewahi ona dalili zozote zake kwamba bado anatoka nje?
Hajawahi tena, ni kama amerekebisha ama maybe ana play safe, I don't know.
Do you still have nini, access to his phone?
Yeah, I do, lakini sasa sijawahi pata anything fishy.
Na bado anakupa mpaka ATM card yake, wewe ndio uko nayo?
Everything.
Sasa now the only problem between you and your husband ni kutokana kile kitendo alichokifanya.
Hiyo kitu nikifikiria tu kwa akili Okumu, mi na feel tu is just like my brother. There's nothing more.
Now you no longer feel like he's your man.
Mami, I totally feel you, but I totally feel you because by the end of the day sote ni binadamu.
Yeah.
But the fact that we pia ulienda ukacheat, tena ukacheat na wanaume wawili.
Yeah.
Don't you think kwamba it's about now time you forgive each other? Kwanza wewe mwenyewe unafaa ujisamie nafsi yako. Uanze kwa kuisamehe nafsi yako.
No.
Maana ulitoka ukachepuka na wanaume wawili, sio? On the other hand, mumeo Alichepuka na mwanamke mmoja according to chenye umesema, sio?
Yes.
Don't you think kwamba it's about time now wewe you forgive each other and you start by forgiving yourself?
Okay, like vile nimesema niliregret hiyo kitu, but sasa siwezi mwambia like I did.
You know, you don't need to tell him.
No.
You don't need to tell him. And in fact never. Hii unafaa uzikwe nayo, usimwambie, sawa?
Kabisa.
Hii unazikwa nayo, usimwambie kwamba ulichepuka.
Yeah.
Hiyo unafaa kuzikwa nayo, sawa?
Exactly.
Lakini mami, ulitoka kwenye ndoa ukachepuka na wanaume wawili. Yeye mumeo alichepuka na mwanamke mmoja, si ndio?
Mm-hmm.
Unajua sasa hii imekuwa tit for tat.
Yeah.
Mimi ningekushauri kwa kuwa nyote mmechepuka, wewe unajua yeye hajui.
Mm-hmm. No.
Just forgive yourself and forgive that man.
Talking about forgiveness, imagine aliomba msamaha kweli nikamsamehe, but sasa issue ni hapa kwa feelings. Whenever he touched me, hiyo kitu inaingia kwa akili tena.
Yeah.
I don't know why, and I don't feel anything.
Sasa mami, you know what?
Yeah.
You know sex comes inaanza kwa akili kabla ifike kwa mwili.
Mm-hmm. Naam.
Na sisi wanaume huwa tukiona mwanamke kwanza tunamtaka ndio
Akili baadaye.
Si unaona? Kwa hivyo sasa hii utamtamani mumeo tu kama mwanzo itaanza kwa akili yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio mwili wako pia utamtamani.
Okay.
Lakini kama akili yako haimtaki mumeo, hakuna vile mwili wako utamtamani.
That's the problem yenye niko nayo, but I'm trying maybe kuconcentrate.
Now unajua nini?
Nishaambia
Can you now look at the positive side of it?
Yes.
Because nyote wawili umefanya makosa. Can you now just looking at the positive side of your man?
Mm-hmm.
Si ati namtetea, but wewe umesema kwamba anakupenda, anapenda familia.
No.
Wewe uko na mwanaume mpaka anakupa ATM card mami.
Yeah.
Mpaka leo bado anakupa.
Yeah, mi ndo nazikeep, mi ndo nacheki.
Matumizi ya hela ya nyumbani anagharamika sawa sawa.
Vizuri sana.
Very good. Sasa iko hivi. Kwa sababu toka ile siku amecheat mpaka leo hajawahi chepuka tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Can you just look at the positive side of your husband?
Okay.
Because ukianza kwa kuangalia mazuri yake, utajenga kwenye akili yako, utajenga hoja kwamba he is a good man.
Mm-hmm.
Because sasa hivi katika akili yako he is not a good man.
Mm-hmm.
Si ndio?
Hivyo ndio namuona.
And that's exactly the reason as to why hauna feelings na yeye.
Have you ever thought probably of going for marriage counseling?
No, actually, I've just been talking to my close friends ndio wakani advise to like jaribu kuconcentrate when having that ABCD.
Do you think you need one so that tukuunganishe naye? Do you think you need a marriage counselor?
I think so for now.
Because I think you are rebellious because you were hurt.
Mm-hmm. Yeah.
It's not like you don't love him. Ni ile unajua na wanasema wataalamu husema mwanamke asahau.
Hiyo sasa ndio shida niko nayo.
So I feel you completely.
Yeah.
Yeah, but I think if you really want to work on your marriage, you want to retain this family, you want your kids to grow up with both parents, marriage counseling is the way to go.
Yeah.
If you feel there's hope to rescue your marriage, to save it rather.
Yeah, hiyo itakuwa ni best.
Because I'm sure ikiendelea hivi mami, eh?
Mm-hmm.
Wanaume tunapenda ngono sisi.
Ndio.
Wajua hivyo? Si hata tukipewa kila siku twataka tu.
Najua. Mm-hmm.
Hatuchoki hata kama hatusimami.
Mm-hmm.
Sasa kama unamnyima ataenda kuitafuta nje tena.
Atatafuta tena.
Wanielewa?
Yeah.
Hakuna kitu tunapenda kuliko ngono sisi wanaume.
Hata pesa hampendi.
Mimi nakwambia kama mwanaume sisi ngono ni nambari 1.
Mm-hmm. Sasa hapo ndio shida iko na mimi na my marriage.
Kwa hivyo ukimnyima mamii, kunafika mahali atachoka na ataenda kuitafuta nje. Kwa hivyo mimi sitaki hicho kidonda tuibue tena.
Aha.
Sawa?
Naam.
Tutakutafutia marriage counselor pembeni tukuunganishe naye uzungumze naye.
Okay.
Lakini pia hebu anza kuangalia the positive side of your husband kwa sababu nyote mmechepuka.
Ndio.
Mjiambie kwamba mi nishafanya, shafanya, what else?
Ehe.
Kazi iendelee.
Maybe nifanye hivyo.
Lakini before we get there, pray, also pray.
Aha.
Vitu zingine pia unafaa uombe. Ambia Mungu akupatie roho ya kusamehe huku tukikutafutia marriage counselor, alafu we see what we'll do.
No. I'll be grateful.
Sawa mami?
Naam.
And we wish for you all the best and we pray for you mambo ya kuende vizuri.
Thank you.